Got my head speeding, no kidding, I can't pin you down. John Legend. What's going on in a beautiful mind? Atakuwa Mrs. Sandra huyo. Karibu. Suzy, unataka nini?
Samahani, mama ameniambia kilichotokea. Nasikia umepokonywa gari kwa sababu yangu.
Kwa hiyo samahani itasaidia nini? It's too late. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi kila mtu akiwa anaenda kazini, ashike njia yake. Maana gari hakuna tena. Sijui umenielewa?
Nitajaribu kuongea na baba, atakusamehe. Pia na hakika atakurudishia gari yako.
Atanisamehe kwa ajili yako? Wewe kama nani? Suzy, umesahau kuwa wewe umestiriwa tu hapa na ni mgeni.
Lakini
Lakini nini? Kama hicho ndicho kilichokuleta, unaweza kuondoka.
okay, I'm sorry.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Vipi? John ameshaondoka? Maana nimetoka kumgongea chumbani kwake, nimeona kimya.
John ameondoka muda sio mrefu na nimeona amerequest taxi. Kwa hiyo hata wewe inakubidi ufanye hivyo ili usichelewe kazini.
Sawa. Lakini naomba uongee na baba kuhusu kumrudishia gari John, kwa sababu sio rahisi kuhangaika na usafiri kila asubuhi.
Suzy, ningekushauri tu acha kuingilia mambo ya familia yangu, kwa sababu yule ni baba yake. Kwa hiyo kama ameamua kumpa adhabu, basi wacha aitumikie. Mimi kama mama siwezi kuingilia hilo. Sijui unanielewa?
Lakini utaendelea kumuona John anahangaika na usafiri kila siku?
Hilo ni swala la kawaida tu, maana anafundishwa. Kwa sababu kuna wenzake kibao ambao wanapanda daladala kila siku asubuhi na jioni wanarudi nyumbani. Tena wengine wanapanda mawili mpaka matatu ili wawahi kazini. Hata mimi na baba yake kabla ya kuzipata hizi mali tumetokea huko huko. Yeye ni nani asipande daladala?
Sawa. Basi ngoja mimi niwahi.
Kazi njema. Yaani wewe ndio umesababisha yote haya mpaka mwanangu sasa hivi anapanda daladala. Alafu mwambie baba ampe gari. Una akili wewe?
We mke mwenzangu, vipi mbona nipita bila salamu?
Uokeanza tumeanza lini mimi na wewe? Nachojua wewe ni ex kama ex wengine, kwa punguza shobo na mimi sawa?
Sikiza nikwambie, maeksi hawana hata dalili au hata hamu ya kurudiana, lakini sisi, mimi nikitaka mfano sasa, naongeza cha pili, kitoto cha kike, cha kiume, yaani mimi ndo mke. Upo dia? Sasa kama ulikuwa unawaza mimi nitaachana nitakuwa ex, umepotea.
Kwa hiyo unaona sifa kuwa baby mama sio? Sali, nisikilize kwa makini. Yule jini mpenzi wangu mimi. Na wewe ni mtu tu ambaye mliza naye na historia yenu ikaishia pale. Kwa punguza shari na mimi. Mtoto uniwezi.
Hivi wewe na utu uzima wako wote huo jamani. Hivi uoni kwako na kwangu wapi kuna uzito? Mimi nimemzalia. Wewe unajiita sijui mpenzi wake, mpo siku ya mahusiano, walikuwepo wengi. Sasa sikiza nikwambie, mimi na wewe ikitokea tumepata ajali mara pa, hata sio kubwa, kidogo tu pa. Unafikiri atamkimbilia nani? Atamuokoa nani wa kwanza?
Sasa hayo ni maamuzi yake yeye, mimi siwezi nikamsemea.
Sikiza nikwambie, acha kujitoa ufahamu. Inajulikana wazi ataniokoa mimi wa kwanza, kwa sababu hatotaka mtoto wake akae yatima. Na ndio ujue kutofautisha kati ya maji na mafuta hapo, kati ya tui na nazi. Huo ndio halisia. Upo Bikidodi? Alafu siku nyingine ukinikuta nisalimie.
Umetumwa nini wewe? Mtoto mdogo unazeeka kabla ya siku zako.
John, document nimeshazipata. Tunafanyaje sasa? Maana umesema unatakiwa kuwahi kwenye kikao. Ah. Sawa, basi subiri nizungumze naye alafu nitakujulisha. Aya, sawa. Sandra! Sandra!
Abe mama. Abe mama.
Pole.
Asante.
Sasa kuna document hizi hapa, ni muhimu sana. John amezisahau. Sasa sijui utanisaidia kumpelekea?
Ni sawa, lakini mimi sipajui ofisini kwake.
No, kikao hakifanyikiwi ofisini, ni nje kidogo na ofisi. Na amesema kwamba mtakutana njiani. Kwa hiyo yeye atakutumia location kwenye simu yako.
Sawa mama, basi naomba niende nikabadilishe nguo kwanza.
Sawa. Jitahidi basi uchangamke, sawa? Sawa.
Yes. Amefika? Basi hebu jaribu kuongea naye wakati nasubiri hizo document.
Natumaini sijakuchelewesha.
Usijali, uko on time. Sandra, tunaweza kutoka out?
Out.
Mimi na wewe. Maana meeting yangu haina muda mrefu na wala haifiki hata nusu saa. Hivyo naomba unisubiri.
Sawa.
Vizuri. Basi naomba unisubirie pale. Unaona kwenye ule mti? Kuna pub pale. Nitakukuta hapo.
Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani. Uswazi bila redio haiwezekani, usiku kuna kelele za majirani.
Wewe umefuata nini hapa? Hivi unajua mamangu akikuona itakuwa issue nyingine?
Nimeona upokee simu zangu, ndio maana nimeamua kufuata kwenu.
Anasema una shida gani?
Usiwe mkali Wini. Najua huenda nimekukwaza hivyo, naomba unisamehe.
Kwa hiyo wewe hujui kama umenikwaza. Umenikwaza nini? Hiyo thamani yako ya nini? Maana inaonekana kila ninapoongea na kuonea.
Sio hivyo.
Sio hivyo nini? Je, nimechoka drama zako na mzazi mwenzako. Haiwezekani kila siku ni yeye yeye ndio aliyomweka kipaumbele kuliko hata mimi. Je, hata kama umezaa naye, kumbuka mimi ni mpenzi wako.
Baby, ili mbona ni jambo dogo sana.
Cha msingi ni kuangalia mapenzi yangu kwako. Weni, najua unajua fika kuwa nakupenda kuliko hata wewe unavyodhani.
Mapenzi eh? Kama haya ndo mapenzi yako kwangu, basi yataendelea kunishinda siku zote.
Useme hivyo mpenzi wangu. Nakupromise haitakuja kujirudia tena.
Vipi? Mbona leo upo unatembea na mguu? John yupo wapi?
Ameenda kwenye kikao nje na ofisi. Nahisi sasa hivi atakuwa ameshafika nyumbani.
Ah, okay. Basi sio mbaya nikakusindikiza.
Usijali. Vipi? Ulimwambia kile nilichokuomba?
Yeah, nilizungumza naye. Lakini nadhani hata wewe pia unamjua John. Ni mtu mwenye msimamo sana akiweka jambo lake.
Nalijua hilo, lakini niambie uliongea naye?
Ndio nilizungumza naye, lakini hana hisia zozote zile za mapenzi kwako. Na huo ndo utabaki kuwa ukweli, Suzi.
Siamini katika hilo. John hana rafiki yoyote wa kike, na isitoshe ukaribu wetu toka zamani. Ni vile tu hana hisia za mapenzi juu yangu.
Lakini upendo una siri kubwa sana, Suzi. Hata kama mnakaa pamoja, haijalishi. Kama hisia hazipo, hazipo tu. Na John anakupenda wewe kama rafiki.
Hapana, John ananipenda tena sana. Ni vile tu anashindwa kutofautisha kati ya upendo na mapenzi.
Suzi, kwa upande wangu mimi naona wewe ndo unashindwa kutofautisha upendo wa John, kama ni mapenzi au upendo. Lakini mimi nakushauri wewe kama rafiki tu. John ana hisia za mapenzi na wewe. Kwa nini usiachane naye?
Haya yote ameyataka Sandra. Mimi na John tulikuwa vizuri tu kabla yeye hajaja. Na isitoshe alikuwa ananipa kipaumbele kuliko mtu yoyote yule. Leo hii ananiona mimi kama adui.
Nakuelewa. Lakini mimi nakushauri kama rafiki, kwa sababu nina upendo kwako. Achana na John na ufanye mambo mengine.
No. Lazima nilipambanie penzi langu.
John,
Umejuaje kama ni mimi?
harufu ya pafumu yako. Alafu chengine, huku mimi sina mtu mwingine yote ninayemfahamu isipokuwa wewe.
Anyway, nashukuru sana kukuletea document, maana kikao kisingeenda bila zile document.
Usijali bwana, lakini kikao kimeenda sawa.
Namshukuru Mungu. Vipi, umeshakula?
Ndiyo.
Sawa, ngoja nimpigie simu mama. Mama, niko na Sandra. Nitamtembeza kidogo alafu tutarudi baadaye. Sawa. Tunaweza tukaenda sasa.
Sawa.
Karibu. Pole na kazi.
Asante. Shikamoo mama.
Marhaba.
Mbona unakula mwenyewe? Ina maana John hajafika nyumbani?
John amemtoa Sandra out. Kwa hiyo wao watarudi baadaye kidogo.
Amemtoa out? Hivi mama, huoni kama kuna kitu kinaendelea kati yao?
Suzi, wale wote ni watu wazima. Hakuna mtoto mdogo pale. Kwa hiyo mimi siwezi kabisa kuingilia kwenye maisha yao.
Hata kama ni watu wazima. Kumbuka John ni mwanao wa pekee sana. Unawezaje kumwachia mtu baki? Vipi kama kikimpata chochote?
Mtu baki? Suzi, Sandra sio mtu baki. Sandra ni binti ambayo mimi namjua tena vizuri tu. Alafu kuna nini kati yako wewe na Sandra? Mbona unaonyesha kumchukia sana mtoto wa watu?
Sio hivyo mama.
Sio hivyo kitu gani? Unajua mimi nakuona sana eh? Toka Sandra amekuja hapa ndani hamuelewani kabisa. Kumbuka nyie ni watoto wa kike. Nilitegemea hapa ndani mtaelewana na kupendana vizuri, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Nini shida?
Nipo chumbani.
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi, labda njia yangu mi haifai, haifai, nampenda hanipendi, hivi why, hivi why, labda njia yangu mi
Sandra, Sandra. Kila kitu Sandra humu ndani. Amewapa nini?
hanipendi, hivi why.
Hapana. John ni wa kwangu. Ni wa kwangu peke yangu. King, tunaweza kutoka out? Sawa.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. For mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby, nielewe, I want you my side. Tuishi milele, 'cause I need you anytime. Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe. Oh, ah, ah, ah. Love me again. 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 Love me again. Love me again. Mm, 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 mm. Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi. Labda njia yangu mi haifai, haifai. Nampenda hanipendi, hivi why, hivi why?